Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kwa mara ya kwanza Mama Dangote ebana ameweza kumkubali Zuchu kama mkwe wake baada tu ya kuona msanii Diamond Platnumz tayari amekwisha muoa. Basi tunaweza kusema Mama Dangote hana budi kukubali kwamba Zuchu ni mkwe wake kwa sasa hivi, na huyu ni mwanamke wa kwanza msanii Diamond Platnumz kumuoa. Ukiangalia wanawake wote hapo nyuma ambao waliwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii Diamond Platnumz, hakuna mwanamke hata mmoja ambaye alifanikiwa kuolewa na msanii Diamond Platnumz, mpaka kupelekea maswali mengi sana kwenye mitandao ya kijamii na mashabiki wengi kujiuliza kwa nini msanii Diamond hapendi kuoa, ni kitu gani ambacho kinamzuia kuoa, na watu wengine wakiwa wanadai huenda Diamond Platnumz ana mambo ya kishirikina, yani mganga wake amempatia sharti kwamba hatakiwi kabisa kuoa, anatakiwa tu kuzalisha wanawake nje. Lakini Diamond ametuthibitishia wazi kwamba hakuna masharti yoyote ambayo amepewa na mganga, wala hakuna chochote ambacho kinahusiana na ushirikina, na yeye binafsi ilikuwa ni swala lake tu la muda kwa ajili tu ya kutafakari ni mwanamke gani sahihi wa kumuoa. Ukiangalia mwanamke Zuchu bana amebarikiwa kweli kweli, huyu dada ana heshima, lakini pia ukiangalia uvumilivu mkubwa ambao Zuchu ameuonesha kwa msanii Diamond ndicho kitu pekee ambacho msanii Diamond Platnumz amekiona kwa msanii Zuchu na kuamua kumuoa na kuonekana ni kwa namna gani bana Zuchu alistahili sana hii heshima ambayo msanii Diamond amempatia. Sasa unaambiwa dada wa taifa aliwahi kuanika hii taarifa wazi kupitia Mange Kimambi hapo na kudai kwamba Mama Dangote amekuwa ni mama ambaye anamtafutia sana au anamchagulia msanii Diamond wanawake wa kuwa nao, na dada wa taifa akawa anadai kwamba Mama Dangote hajawahi kabisa kumpenda Zuchu na wala hajawahi kabisa kumkubali Zuchu, na ndio maana alitumia mbinu zote ili mradi tu Zuchu aondoke pale nyumbani kwa msanii Diamond Platnumz, na alifanikiwa. Lakini baadaye bana Diamond hakuridhika kabisa na ile hali na kuamua kwenda kwa Zuchu mara kwa mara, lakini pia kukutana ili mradi tu kuendelea kuendeleza mapenzi yao, na tunaweza kusema mapenzi yana nguvu sana, na msanii Diamond pamoja na Zuchu leo hii wapo pamoja, licha ya kwamba Mama Dangote aligoma moja kwa moja kwamba Diamond asimuoe Zuchu, lakini uamuzi wa Diamond ni upi? Diamond ameamua kumuoa Zuchu kimya kimya bila hata kumwambia mama yake mzazi Mama Dangote. Sasa unaweza kuona siku ya leo Mama Dangote kwa mara ya kwanza ameonesha upendo wake wa dhati kwa msanii Zuchu. Ameposti picha kupitia ukurasa wake wa Snapchat, picha ya Zuchu akiwa pamoja na msanii Diamond Platnumz, akaandika mashallah. Lakini baadaye katika picha ya pili akawa amemposti Zuchu akiwa peke yake na kuandika mkwe wangu kipenzi. Sasa unaweza kuona ule ukaribu wa mama mkwe pamoja na mkwe wake bana unaanza kurudi taratibu, na tunaweza kusema Zuchu amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuuteka moyo wa msanii Diamond Platnumz mpaka kupelekea Diamond leo hii hamsikilizi tena mama yake, anaangalia moyo wake, lakini pia anaangalia ni nini ambacho anaweza kukifanya katika maisha yake. Hapo nyuma bana unaambiwa wale wanawake ambao waliwahi kuwa na msanii Diamond Platnumz, sababu kubwa ya Diamond kuachana na wale wanawake basi unaambiwa ni Mama Dangote. Mama Dangote kama mwanamke hajampenda basi anamwambia msanii Diamond, bana huyu mwanamke mimi sijamuelewa, hebu achana naye. Na Diamond huwa anatii kwa sababu anajua kabisa huyu ni mama yake mzazi na wala hawezi kubadilika, na kama ambavyo tunajua bana radhi ya mama inashika zaidi ile laana yake, akikutelea laana basi hakika itakupata tu, kwa sababu mama ni mama na mama ni mtu ambaye anateseka sana na mtoto wake kwa kiasi kikubwa sana, tofauti na wa baba. Sasa ukiangalia kwa mfano kwa mwanamama Zari Boss Lady ni mwanamke ambaye Mama Dangote alimpenda, lakini kwa upande wa Diamond Platnumz yeye bado mapenzi yake kwa Zari kwa kipindi hicho bana yalikuwa hayajakolea, na wala Diamond alikuwa bado hajaelewa ni wapi pa kupenda, kwa sababu kipindi hicho Diamond alikuwa ndipo anatoka toka hivi. Sasa warembo walikuwa ni wengi sana DM, na alikuwa anapendwa sana na wadada wengi. Sasa Diamond kwa kipindi hicho bado alikuwa hajafikiria kuoa, licha ya kwamba mama yake mzazi Mama Dangote alimpenda sana Zari the Boss Lady. Mpaka leo hii unaambiwa mwanamke ambaye Mama Dangote anampenda basi ni Zari the Boss Lady. Lakini kwa sasa hivi Mama Dangote hana budi kuendelea kumpenda Zuchu kwa sababu tayari ni mkwe wake na wala hakuna cha kubadilisha hilo swala. Tofauti na hapo labda huko mbeleni Diamond pamoja na Zuchu wakiachana, ndipo hataweza tena kuwa mkwe wake, lakini ikitokea amemzalia msanii Diamond, basi atakuwa ni mwanamke wa kwanza kuzaa ndani ya ndoa na kumzalia msanii Diamond mtoto wa ndani ya ndoa, kwa sababu hao wengine wote wanawake ambao Diamond amezaa nao Hakuna mwanamke hata mmoja ambaye alifunga naye ndoa. Huyu ni wa kwanza kabisa na Zuchu ni nambari moja kwa msanii Diamond Platnumz. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada tu ya Mama Dangote kuonesha waziwazi kwamba hana kinyongo tena na Zuchu na kwa sasa hivi ameamua kumpenda kama mkwe wake? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.